Oye! Nawashukuru sana ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu mliopo nasi hapa, nitambue uwepo wa waratibu wetu wa kampeni, Waziri Mkuu mstaafu kaka yetu Frederick Sumaye, lakini na mjumbe wa Kamati Kuu Namelok Sokoine, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake kwa ngazi zote taifa mpaka tulipo, ambao mko na sisi hapa. Tambue uwepo wa wagombea wetu, mgombea ubunge wa jimbo la Karatu ndugu Daniel Awak, lakini pia mgombea ubunge wa jimbo la Monduli ndugu yetu Kapion, lakini pia Ngorongoro Yannick Ndoinyo. Tambue uwepo wa wagombea wa nafasi za udiwani katika wilaya zetu tatu, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Karatu, Malaigwanani, wakuu, mwenyekiti wa kimila na wazee wote walioko hapa pamoja nasi. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu wananchi na wanakaratu, wana Ngorongoro na wana Karatu, wana Ngorongoro na wana Monduli. CCM oye! Asaya tu asaya asaya. Aya, sijaisema vizuri, ngoja nirudie tena. Asayuta. Nashukuru sana, nashukuru sana. Ndugu zangu, nami niungane na wengine kumshukuru Mungu tuja kufika salama Karatu. Samahani. Kubwa zaidi, tumeingia Arusha juzi, mapokezi yalikuwa makubwa sana. Na leo tunaaga Arusha. Hii send off ni kubwa sana. Tunaagwa na wilaya tatu lakini tumeagwa kwa heshima kubwa sana. Tunawashukuru sana. Na ushukuru uongozi wa mkoa wa Arusha kwa maandalizi mazuri ya ziara yangu ya kuomba kura ndani ya mkoa. Lakini zaidi nawashukuru waratibu kwa kuratibu ratiba yote ya ziara yangu, lakini pia kwamba wataendelea kuratibu jinsi kampeni zinavyokwenda ndani ya mkoa na jinsi kura zitakavyopigwa ndani ya mkoa. Kwa nawashukuru sana sana sana. Nashukuru viongozi wetu wa kimila kwa dua na maombi waliotufanyia. Tunawashukuru sana, nasi tunaomba wetu. Ndugu zangu wa Karatu, Monduli na Ngorongoro, tumekuja hapa, nia ni kuleta mrejesho wa mambo tuliyoyafanya miaka mitano iliyopita na kueleza yatakayofanyika kwa miaka mitano inayokuja pindi mkitupa ridhaa ya kuendesha tena nchi hii. Kwa bahati nzuri, mambo yaliyofanyika yameelezwa vizuri sana na viongozi wa kimila waliopanda hapa, lakini pia wagombea wetu wa ubunge wa majimbo matatu haya ya Karatu, Ngorongoro na Monduli, na wenyewe wameeleza vizuri sana. Kwa upande wangu nitagusia machache sana kwa pande zote tatu, machache sana, alafu niseme yale ambayo tutayafanya mkitupa ridhaa Na baadaye niendelee kuomba kura. Ndugu zangu, nianze na lile swala la utalii ambalo limezungumzwa vizuri sana. Nami niseme kama serikali tutaongeza jitihada kuhakikisha tunaiweka vizuri miji yetu Karatu, Ngorongoro, Monduli, ili watalii wanapokuja waone kwamba ni miji inayofaa kutembelewa. Lakini katika kukuza utalii, haya vijana wa matarumbeta tusikilizane, subirini tusikilizane. Katika kukuza utalii kwa hapa Karatu tulichofanya ni kukijenga, kukikarabati na kukiboresha kiwanja cha ndege cha Ziwa Manyara, na pale tumetumia bilioni 88.5 kujenga barabara mpya ya kutua na kuruka ndege ya mita 1500, lakini vile vile kujenga jengo la abiria jipya la abiria takalochukua abiria 150, lakini vile vile tuna nia sasa ya kuijenga barabara inayoingia kwenye kiwanja cha ndege kile kwa kiwango cha lami. Hai, hilo ndilo ninalotaka kuongeza kwa upande wa viwanja vya ndege. Lakini pia tumepokea maombi hapa kutoka Ngorongoro, wamesema kile kiwanja cha Waso kifanyiwe ukarabati na ndege ziweze kutua kule. Mipango hiyo tunayo ndani ya serikali, tunafanya mazungumzo na wenzetu ambao ndio wanakitumia sana kiwanja kile, ili tukifanyia ukarabati tutanue ile njia na ndege ziweze kutua vizuri. Tumepokea ombi kutoka Monduli la kutaka kiwanja cha ni hicho hicho cha Waso, si ndio? Ni hicho hicho cha Waso kitengenezwe. Kwa hiyo hilo ombi liko ndani ya mipango ya serikali na tunaendelea kulifanyia kazi. Nizungumzie kidogo upande wa barabara, miundombinu ya barabara na madaraja. Tumepokea maombi yote yaliyoletwa hapa, lakini niseme tunaendelea kufanya kazi kubwa ya kujenga barabara za lami na barabara ngumu za kupitika mwaka mzima. Tumeongeza budget kwa TANROADS lakini pia kwa TARURA mwaka huu wa fedha ili hiyo kazi iweze kufanyika vizuri. Hii niseme pia kwa hapa Karatu, kwa Karatu barabara ambazo utakwenda kuzifanyia kazi kama ilivyosemwa na mgombea kwamba ni barabara kuanzia geti la Ngorongoro kwenda Serengeti kilomita 88 ambazo tutajenga kwa tabaka gumu na tutakuwa na awamu tatu ya ujenzi. Lakini pia awamu ya kwanza itakuwa ni kilomita 29. Tugharimu bilioni 70 kwa mwaka wa fedha huu tulionao, na maana ujenzi unaanza sasa hivi. Lakini kwa upande mwingine kuna ombi la kilomita 10 kwenye barabara ya kuelekea kwenye mahoteli ya utalii. Ombi tunalichukua, tutakwenda kulifanyia kazi. Lakini pia kuna kuweka taa za barabarani kuanzia mto wa Mbu, Karatu hadi mpakani geti la Ngorongoro, kuweka mataa njia yote mpaka kufikia geti la Ngorongoro. Lakini kwa upande wa, nashukuru sana. Lakini kuna maombi mengine mawili, kilomita 10 nimeshalichukua taa za barabarani tayari. Lakini ya hizo ni barabara za kukava kote. Nikiangalia kwa upande wa Monduli, upande wa Monduli kuna barabara ya mto wa Mbu Engaruka kilomita 50 kwa kiwango cha lami ambacho tayari taratibu za ununuzi zimeshafanyika na mkandarasi ndiyo anatafutwa sasa hivi ili ajenge sehemu ya mto wa Mbu hadi Selela, kipande chenye urefu wa kilomita 23 kwa kiwango cha lami. Hii kipande kinaendelea na kwa sasa wakala wa barabara amewasilisha ombi la kibali cha kusaini mkataba na Wizara ya Ujenzi.
Lakini pia kuna mapitio ya usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa sehemu ya barabara ya kutoka Selela hadi Engaruka yenye urefu wa kilomita 27 umekamilika. Tunachofanya sasa ni kutangaza zabuni na kutafuta mjenzi wa barabara hiyo. Fedha yake iko kwenye bajeti ya mwaka huu. Barabara hiyo itakwenda pia kule Monduli, ndiyo barabara inayokwenda kwenye kiwanda cha Magadi Soda kitakachojengwa kule Monduli eneo la Engaruka. Vile vile barabara hii inatumika katika utalii wa Ziwa Natron. Kwa ni barabara muhimu, lazima tuijenge na tuimalize. Eneo jingine ni barabara kutoka Engaruka hadi Ngarasero kilomita 24 kwa kiwango cha lami. Mapitio ya usanifu wa kina kipande cha barabara kati ya Engaruka na Ngaresero chenye urefu wa kilomita 24 yamekamilika. Serikali iko katika hatua za kutangaza zabuni kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kwa upande wa barabara, hizo ndizo barabara tutakazozishughulikia pamoja na kuunganisha Ngorongoro na Monduli. Kuunganisha Ngorongoro na Monduli. Kwa upande wa barabara hayo ndio tutakayoyafanya. Kwa upande wa kilimo tunaendelea kama walivyosema, tutaendelea na usambazaji wa pembejeo, lakini pia tutaendelea na ujenzi wa mabwawa kwa ajili ya kilimo. Nataka nitoe taarifa kwamba kwa yule mkandarasi ambaye amesuasua kujenga lile bwawa la Eyasi, tayari tumeshamtoa na tuko kwenye hatua za kutafuta mkandarasi mpya ili aendelee na ujenzi ule. Sambamba na hilo tutajenga soko maeneo ya Kona tarafa ya Eyasi kama ilivyoelekezwa ndani ya ilani. Lakini ninafahamu pia kuwa wanakaratu ni wakulima wazuri wa mbaazi na dengu, na tunajua kwamba biashara ni bei kupanda na kushuka, ndiyo biashara. Naomba tishu. Ndiyo biashara, bei kupanda na kushuka. Na mwaka huu sisi tumezalisha nyingi. India wenyewe ambao ndio soko letu na wenyewe wamezalisha nyingi, lakini na nchi nyingine ambazo zina mkataba na India wamezalisha pia. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo ya kufanya bei yetu isishuke sana, isishuke sana, tupate angalau 60% au 70, 70% ya bei ya zamani. Bado tuko kwenye mazungumzo na nadhani tutafanikiwa kupata bei pengine sio kama ya mwaka jana, lakini bei ya kuridhisha. Kwa hiyo kwenye hilo nizungumzie hilo. Lakini katika hatua nyingine, ili kukuza uvuvi, tutanunua mashine 4 za boti za uvuvi, boti za uvuvi 4, na kuboresha mwalo wa Ziwa Eyasi ili tutengeneze ajira kwa vijana wetu waweze kuvua na samaki wapatikane kwa wingi kwa kutumia maboti. Vile vile kwa wafugaji, maombi yamekuja hapa kwa wafugaji ya maeneo. Nataka niseme ni maamuzi ya serikali kwamba tunakwenda kuongeza maeneo ya wafugaji kutoka ekari milioni 3.6 mpaka ekari milioni 6. Tunakwenda kuongeza eneo na kuwafundisha wafugaji kuhusu ufugaji wa kisasa na upandaji wa nyasi ili waepukane na ule mzunguko wa nchi nzima. Lakini pamoja na hayo, tunakwenda kukarabati miundombinu ya minada 4 ya mifugo, kujenga majosho 13 pamoja na machinjio ya kisasa. Ndugu zangu, nimemaliza yote. Kwa upande wa Monduli tayari nimeshazungumza maombi yote ambayo yameletwa, na nataka niyarudie ili mjue kwamba nilikuwa nawasikiliza vizuri. Barabara ya barabara zote tumezichukua. Ndio nataka niangalie hapa maombi yaliyoletwa. Kwa upande wa Karatu, Kuna maombi ya kilomita 10 za lami mjini ambayo tumesema tutafanya, barabara ya Karatu Haydom ambayo tunaichukua. Kusuasua kwa wakandarasi tayari nimesha wabwawa tayari nimeshaitolea jawabu, lakini pia kuna changamoto ya wanyama wakali ambayo na yenyewe tunaichukua tunaifanyia kazi. Hii tutafanya kazi serikali na nyi wenyewe wana vijiji, tutajenga vituo, tutaviwekea vifaa vya kisasa. Askari watakuwa wana vijiji, lakini na askari wetu wa hifadhi watashirikiana. Lakini jengine kuna ombi la mkoa wa kikodi ambao hili hata mimi limenifurahisha. Ina maana watu wa maeneo haya kwa hiari yenu ni walipaji kodi wazuri. Kwa hiyo badala ya kupata usumbufu wa kwenda maeneo mengine, mnaomba mkoa wa kikodi huku, taliwasilisha kwa kamishna mkuu wa TRA na nina hakika ananisikia, tutakwenda kulifanyia kazi. Kwa upande wa maombi ilikuwa ni eneo la malisho, tayari nimeshalitolea ufafanuzi kwamba ile eneo la malisho la Monduli pamoja libakie kwamba ni eneo la malisho na mafunzo ya kijeshi. Hasa tutawasiliana na wanajeshi ili tujue hadhi halisi ya hili eneo, halafu tutatoa maamuzi. Lakini jengine ni TANAPA wafungue geti kwa upande wa Monduli ili kupata urahisi wa watalii kuingia, na lenyewe tutaliwasilisha kunako husika ili lifanyiwe kazi. Nimeabeba maombi yote, lakini halafu kuna maombi ya mwaliko kote kote. Wanasema kwetu hukufika Monduli na Ngorongoro, lakini baada ya uchaguzi tunaomba uje. Nataka niwaahidi nitakuja. Nitakuja. Mungu akinijalia uhai na afya nitakuja. Nitakuja kuwaona. Lakini hapa nataka niseme jambo kwa Ngorongoro. Ndugu zangu wa Ngorongoro, niwapongeze kwanza kwamba tumemaliza ile taarifa ambayo tuliweka timu mbili wafanye utafiti baina ya wataalamu wa serikali na wenyeji wenyewe wa Ngorongoro. Ripoti imeshakuja serikalini. Tumesita kutoa maamuzi kwa sababu tuko kwenye pirika hizi. Baada ya uchaguzi nikisha kupanga serikali, tutaipitia vizuri ile ripoti na tutoe maamuzi kwa wananchi wa Ngorongoro. Lakini niwapongeze sana kwa kujipanga vizuri. Kila aliyesimama hapa anasema huku kura zitapigwa hivi, huku kura zitapigwa vile. Niwapongeze sana sana kwa kujipanga vizuri. Hii itakuja kuleta heshima ya ukanda wa kaskazini. Uko nyuma ukanda wa kaskazini haukuwa unatizamwa vizuri sana kwa jicho la chama tawala. Lakini sasa kwa namna toka juzi nilivyoingia Arusha na ninavyowasikia wagombea wanaoyasema, viongozi wa kimila na ahadi CCM na ahadi za viongozi wa kimila, maeneo mengine viongozi wa kimila wamekuja na majani yale ya kwamba mama, yalopita yawe yamepita, tutazame mbele. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawapongeza sana sana mkoa wa Arusha kwa kujipanga vyema. Ahadi yangu kwenu kama ninavyosema siku zote, mkoa wa Arusha ni mkoa wa kimkakati, unahitaji miundombinu ya kutosha ili tuweze kukuza utalii. Huu ndio mkoa wetu wa utalii Tanzania. Mikoa mingine inaanza sasa, lakini Arusha na Zanzibar ndio maeneo yetu ya utalii Tanzania. Lakini Arusha ni mkoa wa kidiplomasia. Taasisi nyingi za kimataifa ziko hapa Arusha. Arusha ni mkoa wa wakulima, ni mkoa wa wafugaji. Kwa ni mkoa ambao wa kimkakati unataka jicho la pekee. Ahadi yangu ni kwamba lile jicho la pekee tutajitahidi kulileta ili Arusha ibakie na ikue kama mkoa wa kimkakati. Arusha oye! Karatu oye! Karatu safi! Monduli oye! Monduli safi! Ngorongoro oye! Ngorongoro safi! Alipokuwa akiongea mgombea wa Ngorongoro nilikuwa namtizama usoni na nikaona uso wake unasema kweli tupu. Hata alipoongea Laigwanani, alipoongea katibu wa Malaigwanani, nilikuwa namwangalia usoni nikasema pale kuna ukweli mtupu. Kwa hiyo Arusha mambo yenu safi safi sana. Sasa ndugu zangu, mniruhusu niombe kura. Niwaite wabunge hapa waje pamoja nami tuombe kura, lakini na madiwani tujipange pale mbele. Madiwani wa wilaya zote tatu, Karatu, Ngorongoro na Monduli na Monduli. Waje hapa mbele. Wakati madiwani wanajipanga, mniruhusu sasa nigawe ilani kwa wabunge wetu. Ilani zetu ndio vitendea kazi vyetu. Kwa hiyo nawapa vitendea kazi, wapite waombe kura, waeleze yaliyofanyika na tutakayokwenda kuyafanya miaka 5 ijayo. Lakini mpiga kura, kama unataka kusoma mwenyewe, kuna kitabu kidogo sana cha mkoa wa Arusha. Tafuta hicho kitabu, soma kwenye wilaya yako kuna kitu gani, utaelewa serikali. Mkitupa ridhaa, utaelewa nini tunakuja kufanya kwa wilaya yako au eneo lako. CCM oye! Kazi na utu. Kazi na utu. Aya, nagawa ilani alafu nitaomba kura.
Ilani ambazo anagawa mgombea urais ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na wilaya zake na majimbo yake. Kwa hiyo maendeleo, mafanikio, mambo makubwa ambayo yatafanywa yapo ndani ya ilani za uchaguzi. Weka mikono juu kwa ilani bora ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
CCM oye! Ndugu zangu wana Karatu, Ngorongoro na Monduli, tunaomba kura zenu. Mimi mwenyewe mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, naitwa Samia Suluhu Hassan. Kwa wale ambao hawanioni mbali kule, picha ziko huko, angalieni. Ndio huyo huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Hapa niko na wenzangu wa bunge. Kuna mbunge wa Ngorongoro, kuna mbunge wa Monduli na kuna mbunge wa Karatu. Lakini mbele yenu ni madiwani wetu.